Siasa huko ndo mambo angelikuwa mazuri zaidi. Sasa huko mnaleleka kwenye taaluma nyingine.
Vinaingiliana hivi.
Tena na ndugu yangu yuko karibu hapa naye anabadilisha vile vile. Safi kabisa. Naam. Nasubiri swali.
Uko vizuri eh? Sawa sawa. Hapa tuko na moja kati ya mashabiki wa kwanza kabisa wa Simba kuvaa uzi mpya wa msimu wa 25 26.
Naam. Ndio.
Kwanza ungejitambulisha jina pamoja na kutuambia zaidi kuhusu wewe.
Mimi naitwa Abdul Kambaya, wanaonifahamu kwenye mambo ya siasa huko, ukiingia YouTube huko kaandika Abdul Kambaya, mambo ya kisiasa yatakuja mengi. Lakini kwenye upande wa soka mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club tangu utotoni mpaka hivi nilivyo. Nishapata maumivu mengi kwenye Simba na nishapata furaha kubwa sana ndani ya Simba, na leo nimepata furaha nyingine tena kubwa zaidi ya kuingia kwenye jezi iliyoandika historia. Ni jezi ya kimataifa, pamoja na figisu zilizokuwa zinafanywa huko kuweza kutaka kui disvalue, lakini kama vile imeongeza thamani. Kwangu mimi naona hii ni jezi bora ya msimu.
Na zile vurugu zimeongeza thamani eh?
Ndiyo zimeongeza thamani kwa sababu moja, waliofanya vurugu lengo lao isiyo na thamani, lakini hii pamoja na kwamba ilivujishwa, hii ni jezi bora kupata kutokea. Inatengenezwa na kampuni bora, kampuni ambazo zinajulikana duniani. Ni jezi ambayo unaweza ukaivaa katika shughuli zozote, sio tu mambo ya mchezo, katika shughuli zozote, kama ya kufanyia kampeni ya Chama cha Mapinduzi na kampeni ya vyama vingine, hii unaruhusiwa unaivaa na bado inakupa ubora ule ule.
Kama zipi?
Kwa hiyo sisi Simba Sports Club, siamini kama kuna klabu ambayo inaweza ikatoa jezi yenye ubora na ikafanya tukio kubwa kama hili lililofanywa na Simba Sports Club. Sisi Simba ndio wa kwanza kuanzisha haya mambo na tutaendelea kukipu ubora huu mpaka wakati mwingine ambao labda wenzetu nao watakuwa wameelimika, wamejifunza zaidi.
Kimuonekano zile zilizovuja ni kama zinaendana na hizi kwa muonekano.
Kwetu sisi kuvuja jezi sio issue. Issue ubora wa jezi.
Ubora.
Hiyo kuvujisha kwao ndio imepandisha thamani zaidi, ukatuona leo tumekuja kwa wingi na sisi wenyewe tumefurahi.
Ubora na utofauti wa hizi ni upi?
Ubora wa jezi ni kama unavyoiona kile kitambaa cha hiki kitambaa unaweza ukatembelea hata kwenye jua kali hiki, wala huhitaji kuwa na kipepeo sijui kama zile za wenzetu.
Kuna jezi nyingine ukivuta hivyo zinachanika nasikia.
Sio kuchanika tu, kuna jezi zingine za kuingilia kwenye nyumba ya ibada wamezifanya kuwa jezi wao. Sasa hatuwezi kuchanganya ya mambo. Kwa hiyo ubora wa jezi hii uko kwenye material yaliyotengenezewa, ubunifu wa hizi nembo zenyewe zilivyowekwa hivi sasa, lakini ni jezi bora kwa sababu inatengenezwa na kampuni iliyo bora duniani. Hakuna wewe hizi jezi zingine zinatengenezwa na kampuni gani? Wewe waulize wao timu zingine hizo jezi zao zimetengenezwa na kampuni gani? Haziwezi kutajwa kampuni kwa sababu jezi zao sio bora.
Okay.
Jezi bora itengenezwa na Puma, Adidas, inatengenezwa na Diadora. Hizo ndio jezi unazoziona duniani. Hizi zingine zinazotoka timbwili timbwili huko ni jezi tu za kujengea madaraja pale Fire kwenda Kariakoo.
Jezi zilizopita ni kama hazikuwa na bahati sana, kwa maana ya kwamba kukosa ubingwa.
Ndio.
Jezi hii imezinduliwa kwa ubora ambao umeuita ni ubora wa kimataifa.
Naam.
Pengine inaweza ikaja na bahati yake.
Kwanza sisi Simba jezi yetu ya bahati sasa ni hii rangi nyekundu. Hiyo ni ndio jezi ya bahati. Na ubingwa unategemeana na kikosi kipana kilichotengenezwa ndani ya Simba hivi sasa. Katika kikosi kilichotangazwa vyote vya timu zote, kikosi cha Simba bado ni kikosi bora. Tumefanya shafu ya kutosha, lakini tumeleta wachezaji walio bora zaidi. Pale patakuwa pana ushindani wa namba, na huo ushindani wa namba ndio utakaoturejeshea ubingwa.
Kati ya vikosi vyote.
Ubingwa uliotokea huo msimu uliopita ni ubingwa wa kubahatisha tu mpaka mechi ya mwisho, na kwa mazabe mazabe mengi unakwenda kuwahutubia watu wachezaji wako kama vile unakwenda kuwahutubia kupigana vita. Kesho ndio kesho, lazima iwe hivi. Watu wanakuja kucheza mpira ni starehe shekhe. Mimi mwenyewe nimeupiga sana huo defensive midfielder.
Okay.
Enzi hizo unaweka hapa, unadondosha pale, unapeleka kule, anapokea mpanzo, anakwenda. Wewe angalia Simba ikicheza raha, sio mbio tu. Simba tupo hivyo, lakini tunaamini kwa wachezaji hao tuliokuwa nao, kina hao Maema hao au kina Mpanzu ukiweka hapo katikati, Jenshaza wa shughuli kubwa kaka.
Bwana Kitawaka,
Sasa beki gani wa kutuzuia sisi pale?
umebeba jezi ya mama na watoto?
Zipo nyingi. Sisi Simba hatugawiwi jezi bure.
Mzigo umeshiba kabisa.
Sisi wewe tena tunasubiri Simba Day 3:30. Ndio kawaida yetu Simba sisi.
Unachukua na nyingine?
Tunachukua tu. Sisi Simba tunaipenda. Hatujasukumizwa na watu kulazimishwa kuishangilia Simba, hapana.
Sasa shukrani sana.
Kwa hiyo sisi hatuna tabu kwenye hilo.
Asante sana.
Shukrani.